Jemedari Saidi ameweza kuandika kama ifuatavyo katika ukurasa wake wa Instagram. Kubwa zaidi ni hili sakata ambalo linaendelea. Kubwa zaidi ni kuhusiana na hili ambalo linaendelea la uwanja kuhamishwa kutoka kwa Mkapa kupelekwa visiwani Zanzibar. Ni mchezo wa fainali wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambaye Simba ndiyo mshiriki katika huo mchezo. Kubwa zaidi, Jemedari Saidi ameandika yafuatayo. Jemedari ameandika, kwa Mkapa hatoki mtu. Hii slogan iliyoanzishwa na Simba Sports Club ndiyo hasa inawaumiza kichwa CAF, RS Berkane na vibaraka wao. Wanahofia kombe litabakia Tanzania kama hali hii ya kiwanja ipo hivi leo. Why mechi isichezwe ikachezwe Zanzibar? CAF waliwapa mashabiki wa Simba tunzo ya mashabiki bora Afrika wakiwa hata hawajacheza nusu fainali, lakini ile turn out yao kila game na namna wanavyohanikiza ushindi ilikuwa balaa. Leo timu ya makamu wa kwanza wa rais wa CAF ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ya CAF inatafuta haweni ikacheze Zenji kwenye mashabiki 15,000, wanaogopa mashabiki 60,000 watashusha gharika. Nafahamu jitihada kubwa zilizofanywa na zinazoendelea kufanywa na serikali, TFF na Simba Sports Club juu ya kutumia uwanja wa Mkapa. Nafahamu namna msimamizi ama mkaguzi wa viwanja wa CAF wa Mwanza, Mustafa, ambaye alikuwa Morocco, alivyokuwa anataka mechi ikachezwe Zanzibar, akiogopa kwa Mkapa. Nafahamu aliyeletwa pia anatokea Morocco. Hapa kuna vita ya Morocco na Tanzania. Kama una kichwa maji pekee ndio uweze kujua hii kitu, ila Morocco mpaka sasa wanasaidiwa na CAF, kitu ambacho ni hatari sana. Katika hili sakata kumekuwa na maoni ya watu wengi na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake tofauti tofauti, na huyu ni Jemedari Saidi Kazumari, yeye kwa upande wake akizungumza mtazamo wake kwenye hili la uwanja. Tunafahamu ya kwamba tayari mara baada ya taarifa hiyo kusambaa ya CAF, kuna picha zimekwisha kuwekwa kuhusiana na hili sakata la uwanja wa Mkapa, namna ambavyo upo. Gerson Msigwa aliweka mapema kabisa picha akiwa katika uwanja wa Mkapa ukionyeshwa kuwa katika hali nzuri kabisa, kwamba uko tayari kwa ajili ya kutumika kwenye fainali, lakini imekuwa tofauti. Lakini pia wadau mbalimbali wameweza kuzitumia hizo picha na kuonyesha kwamba hali ya Mkapa, ya uwanja wa Mkapa uko vizuri zaidi, na Jemedari Saidi ameshangazwa na hiki kitu ambacho kimeweza kujitokeza na kusema kinachotokea hapa ni Morocco kusaidiana na RS Berkane ili kuwapa unafuu, kwa sababu wanajua kinachotokea pale ambapo uwanja wa Mkapa unatumika katika timu zetu hizi za Simba na Yanga, na tunafahamu ya kwamba Simba wamekuwa na kauli mbiu ya kwa Mkapa hatoki mtu, na umekuwa ni uwanja mgumu sana kwa wapinzani ambao wanakuja kucheza na Simba wanapokuja katika uwanja huu wa Mkapa. Huenda pia hiyo ndo sababu ya CAF kushirikiana na RS Berkane kutokana na mahusiano yao yaliyopo ya Morocco, lakini mmiliki ambaye anaimiliki RS Berkane ni kiongozi mkubwa kwenye klabu kwenye CAF, hivyo mambo yamekuwa mengi zaidi. Tunafahamu idadi ambayo inachukua katika uwanja wa Zanzibar ni wachezaji mashabiki 15,000, lakini kwa Mkapa ni mashabiki 60,000. Lakini pia uwanja ambao wanaotumia RS Berkane kama uwanja wa nyumbani unabeba idadi ya mashabiki 15,000, na hivyo wanaona itakuwa na uafadhali kwao kwamba ni uwanja aina ya uwanja ambao pia wao wanaotumia inaweza kuwa advantage kubwa kwa upande wao. Hivyo kila mmoja amekuwa anazungumza la kwake, na hii ni vita ya nje ya uwanja ambayo inafanyika. Tunafahamu ya kwamba hapa kinachopambaniwa sio hatua ya makundi, sio hatua ya robo finali, sio nusu finali, bali kinachopambaniwa ni kombe. Kila mmoja analitaka kombe. Simba wanalitaka kombe, RS Berkane pia wanalitaka kombe. Nani atalichukua? Mchezo wa kwanza Wa mkondo wa kwanza unachezwa tarehe 17 na mchezo wa mkondo wa pili unachezwa tarehe 25, ambako ndiko watu wengi walikuwa wanajua kwamba mchezo utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba wakatoa taratibu zote kabla hawajasafiri na kuelekea Morocco. Wakatoa taratibu za namna ambavyo hamasa zitaanza, lakini pia wakawataka mashabiki waanze kununua tiketi mapema kabla ya hamasa zenyewe hazijaanza. Lakini pia tunafahamu ya kwamba tayari tiketi zimeuzika hadi hapo jana kwa takwimu za Crescentius Magori. Huyu ni mjumbe wa kamati ya Simba, aliweka wazi takriban tiketi 12,000 zilikuwa tayari zimekwisha kuuzika. Tunafahamu ya kwamba siku ya kwanza tu tiketi kwanza kutangazwa sold out zilianza kuonekana, na hivyo mambo yamekuwa mchanganyiko kwa kiasi kikubwa. Mashabiki kutoka Dar es Salaam na maeneo mbalimbali ya karibu na Dar es Salaam walikuwa na shauku kubwa ya kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na timu yao ya Simba kwa mara ya kwanza kwenye historia za hivi karibuni. Walikuwa wanahitaji kushuhudia hilo jambo, kuona linakuwaje. Lakini ukipeleka Zanzibar kwanza, idadi ya mashabiki inabana, lakini pia gharama za kuwatoa mashabiki kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, tukimaanisha mfano kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar ni gharama zinahitajika, ama kutoka mkoa wote tofauti kuelekea Zanzibar ni gharama zinakuwa juu zaidi na matumizi. Na kwa taarifa huko visiwani Zanzibar mazingira yake kikweli sio rahisi kama ambavyo inaweza kuwa Dar es Salaam, na hivyo hili jambo limezua vizungumkuti vingi sana. Kauli ambayo sasa hivi inasubiriwa ni kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba ambao wao waliowataka mashabiki waendelee kuuza tiketi kama kawaida, na walisema taarifa kuhusiana na sakata hili la uwanja itatolewa mara tu mchezo wa mkondo wa kwanza ambao utachezwa hapo kesho Jumamosi utakapotamatika. Ndiyo taarifa rasmi kuhusiana na masuala mazima ya uwanja ambao utatumika kwenye fainali mkondo wa pili itaweza kutolewa. Na kubwa kama ukitazama bado matumaini ya baadhi ya mashabiki yapo kwamba huenda maamuzi yakafanyika vizuri na uwanja wa Mkapa ukatumika kwenye fainali hii ya mkondo wa pili na kila kitu kikaenda sawa, mashabiki wakaepo pale kushuhudia ili tukio kubwa kabisa, ili kila kitu kiende sawa kwa upande wao. Hivyo bado ni kizungumkuti ambacho tunasubiri uongozi wa Simba kuja kuondoa hili jambo ama kuona namna gani wanalimaliza. Kama serikali wamekwisha kutoa taarifa kwa upande wao, jitihada kubwa wameifanya ili uwanja wa Mkapa utumike kwenye hatua ya fainali, na hivyo kwao hawana deni kwa sababu wanaona jitihada zote walizozifanya, uwanja uko tayari kwa ajili ya fainali. Lakini maamuzi mengine yaliyobakia ni CAF wenyewe sasa kuona uwanja upi utatumika kwenye mchezo huu wa fainali. Umelitazama hili jambo? Kama ni shabiki wa Simba, unadhani matamanio yako ni yapi kwenye hili kwa upande wako? Tujuze. Lakini kama ni mdau wa mpira, unadhani hili limekaa namna gani? Lakini pia wewe tujuze. Kubwa zaidi tu, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.